Ninampenda Yesu aliye hai, maana amenichagua,
Ameninyosha kidole chake.
Karabasatarabakondi Ramakasantorianamos, ameninyosha kidole chake. Maombi yangu kwa Mungu akunyosha kidole wewe. Maombi yangu kwa Mungu, Yesu akupe nafasi. Usipewe nafasi na wanadamu, lakini ya kesho ukipewa nafasi na Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Kule kwetu tulikotokea, tulikosoma kule Tukuyu, tukisema who are you, unasema Dijogwe Bobo. Bwana asifiwe. Unaisika kutukana tu, unasema Nanungwe Bobo. Hallelujah. Who are you? What is your name? Unasema Kamoro Magwako Bobo. Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu familia tokea ni familia duni sana. Haleluya. Hazikutupa elimu ya kutosha. Kumbe ni salamu na kusema unaitwa nani. Haleluya. Lakini Yesu alipotuweka panapo nafasi, mtu akisema who are you? What is your name? Nasema jina langu naitwa Lusekelo. Katika jina la Yesu Kristo sitafsiri kama tusi, natafsiri maana Bwana ameniweka panapo nafasi. Maombi yangu kwa Bwana, Bwana kuweke panapo nafasi, Bwana kuweke panapo nafasi, Bwana kuweke panapo nafasi katika jina la Yesu Kristo. Sema amina yenye nguvu kama unaamini katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana akikuweka panapo nafasi, waliokudharau watakuheshimu.
Bwana akikuweka panapo nafasi, familia yako iliyokusahau itakukumbuka. Bwana akikuweka panapo nafasi, wacha nikuambie ili jambo likusaidie. Nasema Bwana akikuweka panapo nafasi, waliopanga mawe mbele yako watakuwa wa kwanza kuyaondoa katika jina la Yesu Kristo. Watakuwa wa kwanza kuyaondoa katika jina la Yesu Kristo. Wewe katika jina la Yesu. Ha, ha, ha. Haleluya, haleluya, haleluya. Listen. Pastor,
Ndio tunahubiri, ndio tumeanza. Wewe karaga bao, ndio tumeanza hivi.
Yesu alipokamatwa, shakataraboseke. Yesu alipokamatwa, wale Wayahudi wakakaa, wakaenda kwa Pilato, wakasema huyu jamaa alisema akiwa hai bado kwamba siku ya tatu akikamatwa atafufuka. Sasa tunachoomba tupe majeshi ya ulinzi ili tukalinde kaburi lake.
Pilato akawaambia hilo sio tatizo, si mnao maaskari kule, wachukueni hao maaskari wakalilinde kaburi.
Haleluya, haleluya. Alafu wananifurahisha kitu kimoja, wanamwambia Pilato, wanasema
yule bwana mjanja.
Kumbe tuliokoka ni wajanja Bwana. Nasema wewe ni mjanja, wewe ni mjanja. Kwa jina la Yesu Kristo ni hai. Wewe ni mjanja. Haleluya. Wanakaa vikao kwa ajili yako kwa sababu wewe ni mjanja. Ungelikuwa boya boya wasingekaa vikao. Ungekuwa mjinga mjinga wasingeplani namna ya kukukamata. Lakini kwa kuwa ni mjanja, haleluya, haleluya.
Wakasema yule bwana mjanja.
Wakasema yule bwana mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Tupe askari wakalilinde kaburi lake. Kwa jina la Yesu. Pilato akawaambia go ahead, chukueni maaskari mkalinde kaburi salama. Haleluya. Jamaa walipofika kwenye kaburi la Yesu wakasema askari wanaweza wakalala usingizi usiku, wanaweza wakalala usingizi, maana wengine wamekesha mchana kwenye kazi zao, wanapokuja lindoni usiku wanakuwa wamechoka. Kwa hivyo wakuta lindoni na wakuta wamelala. Sasa jamaa wakasema dawa iliyoko hapa, dawa iliyoko hapa, sema amen. Wakasema tuweke jiwe juu ya kaburi la Yesu ili maskari wakilala jiwe halitalala, jiwe halitafunuka, jiwe halitamwondoa, jiwe litatusaidia kulinda, jiwe litashika kaburi. Nataka nikutangazie, walisahau lile neno, waliita bwana mjanja.
Kumbe hata kwenye kaburi anachomoka. Bwana ni Bwana mjanja. Bwana akashuka. Wakapeshuka. Haleluya.
Wakasahau kitu. Wakasahau kitu. Waliita wao wenyewe, sio yeye. Waliita wao. Wakasema yule bwana mjanja. Haleluya. Bwana asifiwe. Jipige kifua, sema mimi ni mjanja. Jipige kifua, sema mimi ni mjanja.
Katika maisha ya wokovu, jitambue kama mjanja, uwe shujaa na moyo wa hodari katika jina la Yesu. Angalia kutenda mapenzi ya Mungu, wala sio wanadamu, katika jina la Yesu Kristo.
Haijalishi wangapi wako upande wako,
haijalishi wangapi wako kinyume chako, jiamini na ujikubali kwa jina la Yesu Kristo. Jiamini na ujikubali katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi wangapi wanakusapoti, haijalishi wangapi hawakusapoti, madamu una uhakika, madamu una uhakika katika safari yako Mungu yuko pamoja na wewe. Nendeni wawili na Mungu wako, nendeni wawili na Mungu wako, nendeni wawili na Mungu wako katika jina la Yesu.